Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi nzuri aliyotupa. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, na leo tena tumepata nafasi ya kuendelea na darasa la kusudi. Darasa la kusudi tumeshakuwa na sessions kama 30 na 33, 34. Kwa leo ni tunaendelea tena. Tuliangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi na tukaangalia pia maeneo 7 ambayo unaweza kutumikia kusudi lako, na tukaenda kipengele tunasema namna ya kutambua kusudi, na kwenye namna ya kutambua kusudi tukaangalia vitu vitatu tayari tumeangalia. Jambo la kwanza, ufanye nini kutambua kusudi? Ni kwa kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu, kwa sababu kwa Mungu ndiko ambako kwenye kusudi letu. Lakini namba 2 nikasema kuamua kuwa mwanafunzi, kuamua kujifunza. Unajifunza nini? Jifunze kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu kwa userious, itakusaidia kujua kusudi lako. Lakini mwanafunzi wa vitabu, kuwa mtu anayesoma sana vitabu, pia itakusaidia kujua kusudi lako. Lakini pia tukaangalia namba 3, angalia ni vitu gani vinakusumbua ukiviona na ungependa kuvitatua, au unajiona unaweza kufanya jambo kuvitatua. Na hilo tu ndio tuliishia. Leo nataka twende jambo la nne. Twende jambo la nne. Fuatilia ni nini kinavuta hisia zako kwa haraka. Kama umefuatilia vizuri, nimekuwa nikisema ya kwamba kusudi sio kitu ambacho kiko mbali na mtu. Mungu alipomuumba mwanadamu, kusudi aliliweka ndani ya roho yake, na hilo kusudi liko ndani. Kwa hiyo mwanadamu amekuwa designed, ameumbwa kwa ajili ya kuliishi kusudi lake. Kwa hiyo akiwa makini kuangalia, kufuatilia vitu mbalimbali vinavyoendelea kwenye maisha yake, vile vitu ni viashiria rahisi sana vinavyoweza kumsaidia kujua kusudi lake. Sasa moja ya namna ni kufuatilia ni nini kinavuta hisia zako. Unavutwa sana na vitu gani? Unavutwa sana na vitu gani? Kwa sababu kikawaida mtu atakuwa anavutwa sana na hisia zile na vitu ambavyo hisia zake zitakuwa zinavutwa sana na vitu ambavyo vina muunganiko na kusudi. Hisia huwa ni kama vile chuma ikipita karibu na sumaku. Chuma ikipita karibu na sumaku huwa inavutwa. Ndivyo alivyo mtu akikutana na vitu ambavyo ni vya kusudi lake. Kuna namna hisia zake zinavutwa zaidi. Kwa hiyo tukienda labda kwa mfano wa changamoto, ni matatizo gani ukiyaona kwa watu yanagusa sana hisia zako? Ni matatizo gani ukiona kwa watu yanagusa sana hisia zako? Ukiona hivyo, yale matatizo umeumbwa kuyatatua hayo. Umebeba suluhisho la hayo. Ndio maana kuna namna moyo wako hauchukulii kama kawaida. Watu wengine wanaweza wakaona kawaida, lakini moyo wako hauchukulii kawaida hizo changamoto na hayo matatizo, kwa sababu ndani yako kuna kitu ambacho Mungu amekupatia kinachoweza kutatua hayo matatizo. Sasa nataka nieleze vitu ambavyo nikiashiria kwamba hisia zako zinaguswa. Kitu cha kwanza ni machozi. Ni vitu gani ambavyo vinakuliza, vinaweza kukutoa machozi kwa wepesi? Na hapa sio lazima machozi yadondoke hivi, lakini kuna vitu ambavyo ukikutana navyo ni kama unaugua ndani, unalia ndani, unatamani ungefanya kitu kwa ajili ya vile vitu, kwa ajili ya hizo changamoto. Hizo changamoto ambazo zinakupa machozi, zinakupa kuugua ndani yako, hizo changamoto ni zile ambazo ndani yako una uwezo wa kuzitatua. Ndani yako kuna kusudi. Kwa mfano, mtu ambaye akiona wagonjwa, akiona watu wanateseka na magonjwa, ndani yake panalia, anasikia kuugua ndani kwamba natamani mgonjwa angepona, natamani ningemwombea akapona, natamani ningemsaidia kitabibu akapona. Nini kinamfanya huyo mtu hisia zake ziguswe? Ni kwa sababu ya lile kusudi. Na kitu kingine labda ni ile hali ya huruma kutokea ndani.
Huruma kutokea ndani. Vile vitu ambavyo vinaamsha sana huruma zako, huruma yako ni vitu vya kusudi lako. Ukiangalia hata wakati wa Yesu, Yesu mara nyingi alikuwa kabla ya kuponya, Biblia inasema akamwona akamuhurumia, alafu ile huruma ndio ikamsukuma kufanya. Kwa hiyo unagundua ile hali ya hisia kuguswa na huruma na machozi na kuugua ndani ni kwa sababu hicho kitu kinakuhusu ndani, kuna jambo lina connect na hicho kitu. Vinginevyo hivyo vitu visingetokea. Lakini kwenye unajuaje pia hisia zako zimeguswa? Ni wakati ambapo unaanza kujiuliza maswali magumu kama vile, kwa nini hili jambo liko hivi? Wapi nitapata msaada? Jinsi gani nitatatua hili jambo? Lini hili jambo litaisha? Hayo maswali magumu yanapoanza kuja ndani yako ni kwa sababu kuna muunganiko na suluhisho. Kuna kitu ndani yako kinaungana na ile changamoto inayokuletea maswali, na hicho kitu kinaitwa kusudi. Ukisoma Waamuzi sura ya 16, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 16, wa 11 hadi wa 16, unaona wakati malaika anaenda katika nchi ya Mwaloni, Biblia inasema uliokuwa, anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Wamidiani. Malaika akamwambia, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Angalia Gideoni anaanza kuuliza maswali fulani fulani. Yale maswali ni wazi, ile changamoto iliyokuwa inawatesa wana wa Israeli ilikuwa inamtesa na yeye, ilikuwa inamsumbua, ilikuwa inagusa hisia zake na kumfanya ajiulize maswali. Kwa hiyo alipotokea malaika akaona hii ni fursa ya kuyauliza haya maswali. Anasema, kama kweli Mungu yuko pamoja na sisi, mbona haya mambo yanatupata? Ukiona hayo maswali, zingatia vile vitu ambavyo unajiuliza maswali. Wengine wanaona kawaida, wewe kuna maswali unajiuliza, mbona haya mambo yanatupata? Anasema, yako wapi matendo ya ajabu ya huyu Mungu waliotuhadisia? Anasema sio yeye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri. Sasa angalia haya maswali, kuna maswali ya kwa nini, mbona haya mambo yanatupata? Yako wapi? Manake wapi? Swali la wapi unaliona hapo. Sio yeye, manake nani atatusaidia kutoa hapa? Kwa hiyo angalia hayo maswali. Baada ya kumhoji malaika, malaika akamjibu nini? Akasema Bwana akamtazama. Of course ni Mungu kupitia malaika. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Sasa unajiuliza ni uwezo upi? Mbona kama hana uwezo? Alikuwa na uwezo ndani yake, alikuwa na kitu ndani yake. Kile kitu ndio kilikuwa kina pop yale maswali, kwa nini, mbona iko hivi, mbona iko hivi? Kwa hiyo malaika akaangalia akaona huyu ana uwezo mkubwa ndani yake, huyu ana kusudi amebeba la kuwakomboa wana wa Israeli, na hilo kusudi kimsingi ndio linapiga kelele na kutoa hayo maswali. Ndivyo ilivyo. Ukianza kuona kwa nini, mbona hatuvuki hapa, mbona hiki, familia inapitia jambo fulani, wengine wanaona kawaida, wewe unakuwa na maswali mengi. Maana yake wewe umeumbwa kutatua hilo tatizo, umeumbwa kushughulika na hilo jambo. Kwa hiyo maswali mengi, lakini maswali mengine, ishara nyingine hasa ni maswali ya neno la Mungu. Sio tu maswali, maswali ya neno la Mungu, maswali ya neno la Mungu. Mbona hili jambo liko hivi? Kwa mfano, labda kwenye familia yenu kuna jambo fulani linatesa familia, ukoo, na wengine wote wanaona kawaida, lakini wewe unaanza kuibuka maswali, maswali, maswali. Yuko wapi Mungu? Mbona maandiko yanasema hivi na hiki kiko hivi, mbona hivi, mbona hivi? Yale maswali usiyapuuze. Yale maswali ni kwa sababu ya kusudi. Yale maswali ni kwa sababu ya ulichobeba. Hicho ulichobeba ndio kinauliza hayo maswali, Na ndio kinataka kitoe suluhisho. Haya maswali magumu ndio yanampelekea mtu kufanya maamuzi magumu. Kwa mfano, mtu, haya maswali magumu yakishakaa sana ndani ya mtu, ndio mtu anaweza kusema sili sinywi mpaka kieleweke. Ninaamua kufunga siku 3, funga siku 5, nafunga mwezi mzima, nitakuwa nakula jioni peke yake, nafunga siku 60, nitakuwa nafungua tu jioni, nafunga miezi 6. Kwa nini? Kuna maswali ambayo hayana majibu. Huyu mtu ile hali ya ndani ya maswali ndio inampelekea kutaka hayo majibu. Ukianza kutii hayo maswali na kutafuta masuluhisho kwa Mungu, utajikuta umeibukia kwenye kusudi lako, umefanya kile ambacho Mungu amekuumba kufanya. Nataka tuishie hapa kwa sababu ya dakika, muda ambao tumejiwekea, na nitakapokuja tena tutaendelea na somo hili la namna ya kutambua kusudi. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, na kama unatamani kupata mafundisho na kuwasiliana, kuna namba ambazo zinaonekana hapo chini. Hizo ndio namba zangu, na njia rahisi ni njia ya WhatsApp, ni njia ya WhatsApp. Mungu akubariki sana. Tutakuwa wote tena kwenye kipindi kingine cha Darasa la Kusudi. Umebarikiwa. Asante.